Hivi karibuni ilisambaa promo ya interview aliyofanyiwa rais wa TFF Wallace KARIA na kituo cha Vala TV, na alipoulizwa kuhusiana na Haji Sunday Manara alisema tutampoteza. Kauli ile alikuwa hakumaanisha katika muktadha ule, lakini walikatakata na kuunga kituo kile cha Vala TV. Baadaye Vala TV wakaja mbele ya hadhara na kuomba msamaha. Leo hii TFF wametoa taarifa na Haji Sunday Manara ametoa tamko. TFF wameandika hivi: Taarifa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na upotoshaji uliofanywa na televisheni ya mtandao ya Vala TV ya kutengeneza na kuunganisha kipande cha mahojiano na rais wake Wallace KARIA tofauti na muktadha. Hiyo taarifa ilimetolewa na TFF, lakini baadaye Haji Sunday Manara akatoa kauli yake akiambatanisha na kauli hii iliyotolewa na TFF. Yeye amesema, imaji nikiwa katikati ya furaha na wake zangu unapokea simu toka kwa mtu anayejitambulisha kama Juma Ayo, kisha eti anataka interview na mimi wiki hii. Imagine tena mtu huyu wiki chache tu nyuma kutoka kunigombanisha na media officer wetu. Imagine tena na tena mtu huyo kwa makusudi juzi tu katoka kuedit upuuzi wa kutishiwa maisha na kiongozi wa football nchini. Imagine tena na tena mtu huyo huyo kwa kushirikiana na wenzio kila kukicha kunichafua kwenye mitandao yao, na wasichojua tunajua hata mtu anayelipa hiyo online TV yao ambayo ni mahususi kwa malengo maalum. TCRA imeona jambo hili na mamlaka nyingine pia zimeona. Mimi niseme nini tena? Misingi ya habari imekiukwa kusudi kwa lengo ovu, na bado wakiukwaji wapo tu, wanapata hadi nguvu ya kumpigia simu mtu huyo huyo wanayemtusi dele. Naijua nafasi yangu katika jamii, siwezi kuhojiwa na kila mtu bila utaratibu maalum, na nimemwambia huyo dogo wao waendelee kunichafua watakavyo, ila siwezi kuwapa content yoyote watu waovu kwangu kabisa. Mimi niende kufanya interview na watu wanaonishambulia daily, si wataedit hata jina langu. NB, huwezi kunidhalilisha na kunidhihaki kila siku kisha unipigie simu na kujiita mwema kwangu. Maisha ya kinafiki no. Na hiyo ni kauli ya Haji Sunday Manara akiambatanisha na taarifa kutoka TFF. Hii ni HTM News na mimi ni Hassan Thabiti, tunadhaminiwa na Tanzanite Premium Vodka.